St. Michael TV, Yesu yupo hapa, furaha moyoni mwako.
Tunalihimidi jina lako Mungu wetu na Baba yetu. Baba, katika jina la Yesu, Mungu uliyetupa nafasi na kibali cha kuwepo katika malango haya na madhabahu hii kwa ajili ya kukuabudu na kukutukuza na kukusifu. Tumesikia nyimbo, tumesikia mambo mbalimbali, lakini ni wakati ambapo sasa tunakuja kulisikia neno lako ambalo ni chakula cha roho zetu. Tunakusihi Mungu wetu na Baba yetu, uweza wako ukashuke ndani yetu na nguvu zako, mamlaka na utiisho wako, ili kila nafsi iliyopo mahali hapa isiondoke kama ilivyokuja, bali tukapokee kile ambacho Mungu umekusudia kutupa kama watoto wako, maana neno lako ni chakula cha roho zetu. Tunajiachilia mikononi mwako kwa utukufu wa jina lako Yesu, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Tuketi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Tusalimiane namna hii. Mungu awabariki sana na hongereni kwa kazi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Niwapongeze kwa kazi nzuri mnayoifanya na Mungu jinsi anaonekana. Kwa kweli Tabata Mungu amewatendea. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimeona mambo mazuri hapo nje, sivyo kama tulivyokuwa tunakuja. Sasa mambo yanaenda vizuri. Wale ambao walisema hivi mtaweza kulijenga hili jengo lilivyo kubwa hivi, sasa mmeona jinsi mmeweza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kazi ya Mungu, Mungu anafanya mwenyewe, hakuna mwingine anayesimama. Kwa hiyo tumshukuru Mungu kwa kazi nzuri. Kwa wale wasionifahamu, naitwa Mwinjilisti Regina John Masabile, natumika mtaa wa Roho Mtakatifu Kimara, chini ya Kasisi Fred Muina. Namshukuru Mungu kuwepo katikati yenu, lakini nimshukuru Baba Padre Kabudi, kaka yangu, baba yangu, pendwa wangu na mwinjilisti besti wangu. Yaani hao wote ni marafiki zangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo namshukuru Mungu na ninafurahi kuwa katikati yenu kwa ajili ya kuja kuhudumu pamoja na watumishi wenzangu, lakini kusema maneno ya Mungu mbele zenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa wazo la kalendari, wazo kuu la kutuongoza katika kalenda linasema uzima, nasema wazo kuu ulinzi wa Mungu kwa kanisa. Lakini mimi nataka niseme wazo la sadaka ambalo linasema nguvu ya sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Wazo linalosema nguvu ya sadaka, nataka niseme habari ya sadaka kwa sababu hata katibu ametangaza hapa kwamba tunaelekea kwenye kupanda na Bwana tarehe 23. Na kumekuwa na shida sana kwa habari ya kitu kinaitwa sadaka, na watu wameshindwa kutofautisha sadaka na mchango. Yaani mchango ni kitu kingine, lakini sadaka ni kitu ambacho kinamuhimiza mtu kuonyesha upendo wa Mungu kwenye maisha yake. Na kuna miungu na Mungu. Sadaka inaweza kutolewa mahali popote, na hakuna Mungu kama hakuna sadaka, na hakuna ibada kama hakuna sadaka. Kwa hiyo tunapoenda kutoa sadaka, maana yake tunaenda kutoa kwenye madhabahu ambazo tunaziabudu. Hauwezi kwenda kutoa sadaka mahali ambapo hauabudu, na wala huwezi kumtolea sadaka Mungu siye mwabudu. Unamtolea sadaka Mungu unayemwabudu. Kwa hiyo masuala ya sadaka yanahusiana na madhabahu na Mungu anayepokea sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kipande tunachojifunza ni sadaka ya kupanda.
Lakini mimi nataka nizungumze kwa habari ya sadaka jinsi ilivyo na nguvu. Ninaposema nguvu ya sadaka, maana yake nazungumzia sadaka inapotolewa nini kinatokea baada ya sadaka kutolewa. Kwa sababu sadaka inapotolewa, kwanza kinachotazamwa ni moyo unaotoa, yule anayeachilia sadaka. Lakini kitu cha pili, lengo la hiyo sadaka. Halafu kitu cha tatu, aina ya sadaka inayotolewa. Kwa hiyo tunapopeleka sadaka, lazima ujifunze kwamba ninapeleka sadaka, nina lengo gani na hii sadaka, lakini pia naenda kutoa kwa sababu gani? Bwana asifiwe sana. Napeleka sadaka ili hii sadaka ikafanye kitu gani? Maana kila sadaka ina faida zake na ina nguvu zake, lakini kila sadaka ina uthamani wake na ubora wake. Kwa hiyo sadaka inapotolewa lazima inaonekana katika uthamani, lakini inaonekana katika ubora. Yaani huwezi kupeleka ili mradi unapeleka sadaka. Na nikajifunza kwa watu wawili ambao walipanda kwenda kutoa sadaka. Watu wawili ambao najifunza, mimi najifunza Mwanzo pale kwenye kitabu cha Mwanzo sura ile ya 22. Mungu anapomwambia Ibrahimu, mtwae mwanao, halafu anasema si mwanao tu, mwanao wa pekee umpendaye Isaka, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa katika mlima mmojawapo ambao Mungu amepanga akautoe. Sasa anapopeleka ile sadaka, angalia, wakati wanatoka nyumbani ameiandaa sadaka yake nzuri ambayo yeye ametaka kuipeleka, na ameandaa na moto na kuni. Lakini wanapoenda sadaka inaongea, inauliza swali hili, babangu, sadaka unayopeleka siioni. Anamuuliza, kuni zipo, moto upo, lakini yuko wapi mwana kondoo kwa ajili ya sadaka ya kuteketezwa? Halafu anachojibu Ibrahimu, anamwambia mwanaye, sadaka ambayo naipeleka Mungu atajitwalia yeye mwenyewe. Kwa nini Ibrahimu anasema Mungu atajipatia sadaka ya kuteketezwa yeye mwenyewe? Aliangalia ubora wa sadaka anayoipeleka na uthamani wa sadaka anayoipeleka na upekee wake. Kwa nini amembeba mtoto? Hakumwambia kwamba wewe ndiye anaenda kukutoa sadaka. Sadaka lazima wewe mwenyewe uiangalie katika moyo wake, uthamani na upekee na ubora wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hapa tukiongelea sadaka, watu huwa wanafikiri kwamba wachungaji wanataka sadaka kwa sababu wafanye mambo yao. Wewe nikwambie, hakuna mahusiano yanaweza kuwepo kwa mtu ambaye wewe humpendi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe unampenda Mungu na unasema unamwabudu. Kama unamwabudu Mungu na Mungu unayempenda, lazima uonyeshe moyo wa shukrani kwake. Na hasa tunaposema swala la Mungu, hatuzungumzii marafiki wa kawaida, tunamzungumzia aliyeshika maisha yetu kuanzia pumzi yetu mpaka vitu tulivyo navyo. Na ndio maana kwenye ile Zaburi ya 24 kuanzia aya ya kwanza pale nasema, nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakao ndani yake. Kwa hiyo wewe hapo ulipo, Mungu anapokuangalia anakutazama wewe ni wa kwake, kwa hauna cha kwako wewe. Lakini ukimwangalia mwanadamu, kila anachokishika, hiki ni changu, hiki ni changu, hiki ni changu, hiki ni changu, lakini anasahau kwamba yeye hana cha kwake. Vitu vyote alivyo navyo ni mali ya Mungu. Wewe mwenyewe ni mali ya Mungu na mali ulizonazo ni mali ya Mungu. Kwa hiyo wewe ni 0.0.0, hauna kitu chochote ambacho ni cha kwako, maana maisha yako yako mikononi mwa Mungu, kwa sababu Mungu mwenyewe anasema nimewachora katika vitanga vya mikono yangu, lakini wewe unasema hiki ni changu. Kwa hiyo lazima ujue ibada yako ili ikamilike, Lazima uachilie sadaka. Kwa hiyo ninaposema nguvu ya sadaka, naangalia, tazama, Ibrahimu baada ya kupeleka ile sadaka ambayo Mungu amemwambia aipeleke, ukisoma aya ile ya 15 mpaka aya ya 17 kule, unaona jinsi ambavyo Mungu baada ya kuipokea ile sadaka anasema, kwa sababu umeitii sauti yangu na ukatoa sadaka hii ambayo nilikuagiza uitoe, katika kubariki nitakubariki na kukuzidisha na kulikuza jina lako, na uzao wa tumbo lako utabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Unajifunza nini? Unaiona jinsi ambavyo sadaka ina nguvu. Lakini anapoiachilia ile sadaka, unaona baada ya kutaka kumchinja mwanae, Mungu anamwambia usimnyoshie mwanao kisu. Na anapomwambia usimnyoshie mwanao kisu, ninachotaka kukufunza hapo, Ibrahimu alitii sauti ya Mungu na akapeleka ile sadaka ambayo ni mtoto wake. Kwa hiyo anapotaka kumtoa sadaka ya kuteketezwa, Mungu anamwambia usimnyoshie mwanao kisu. Na halafu anapotafakari neno alilosema Bwana atajitwalia mwana kondoo kwa ajili ya sadaka, anainua macho yake, anaona kondoo amelaza pembe zake katika kichaka. Akaenda kumchukua yule kondoo na kumtoa sadaka ya kuteketezwa. Ndio maana nikakwambia nguvu ya sadaka. Kwa sababu gani? Anapotii sauti na kwenda kufanya kile ambacho Mungu alimwambia akifanya, Mungu anafanya zaidi ya kile ambacho yeye alitaka kufanya. Kwanza, jambo la kwanza, anampa sadaka ya kutoa, na jambo la pili anambariki. Na si kumbariki tu baraka za kawaida, hata wewe hapo ulipo ni kwa baraka za Ibrahimu leo wewe unastawi, kwa sababu Ibrahimu alipomtoa mwanae akawa kondoo ya sadaka ya kuteketezwa, alikomboa ulimwengu mzima kwa ajili ya upatanisho kati ya Mungu na wanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu Yesu wetu ni sadaka wa Pasaka aliyetolewa kama Isaka. Alitolewa kuwa sadaka ya kuteketezwa, akafa kwenye mti wa msalaba kwa ajili yangu mimi na wewe. Leo wewe unapoambiwa utoe sadaka, unaanza kusita, unaanza kujiuliza maswali kwa sababu hujui faida ya sadaka. Kwa hiyo lazima ujue sadaka ya mbegu ni tofauti na sadaka ya fungu la kumi, ni tofauti na sadaka ya zingine zote. Na ndio maana nikakupa utofauti. Huyu amepeleka sadaka ya mtoto wake, angalia upekee wake, anasema mwanao wa pekee umpendaye, anamtoa sadaka ya kuteketezwa. Mungu anajibu kwa wakati ule, hasubiri. Kuna sadaka zingine unapoziachilia, Mungu anashindwa kukaa, anashindwa kutulia anapoona wewe unaitii sauti yake. Leo wamesema watumishi, mwaka huu hapana, tupande na Bwana kwa sababu tuna mavuno, hatuwezi kuvuna mahali tusipopanda. Nuhu anapotoka kwenye safina, naye anaenda kuachilia sadaka. Na angalia, baada ya ile sadaka kuitoa, baada ya kujenga madhabahu na kuzitoa ile sadaka, Mungu anasikia harufu nzuri. Sasa angalia, kwa Ibrahimu anaiona sadaka, anaona moyo wa utii, lakini ndani ya Nuhu anaona moyo wa upendo wa ibada. Hakumwambia nipe sadaka, lakini Nuhu anaona upendo wa Mungu, anatengeneza mahusiano kati yake yeye na Mungu. Lakini angalia, anaokoa ulimwengu mzima. Mungu anachokisema mahali pale, anasema kwa sababu ya sadaka hii sitailani nchi tena, sitateketeza kwa moto wala kwa gharika. Kwa hiyo unaona jinsi sadaka ilivyo na nguvu. Kwa hiyo ninachotaka kukwambia mpendwa mwenzangu, sadaka yako unaipeleka lazima uipime katika viwango, iwe sadaka iliyo bora tena ya thamani, ya kumpendeza Mungu na unayoipenda wewe mwenyewe. Sio ili mradi sadaka. Sadaka tunatoa kwa Mungu tunayempenda.
Unavaa mavazi mazuri, halafu wewe Mungu unampelekea sadaka isiyoeleweka. Inakuwaje? Tunasema kupanda na Bwana mwezi mzima, makasisi wanahangaika, wainjilisti wanahangaika, tuwaandae watu wetu. Yaani unajua siku moja kanisani kwetu, sio hapa, tukaenda sasa kuangalia kwenye bahasha, yaani mwezi mzima na kuongelewa kote, mtu amekuja kupanda shilingi 2000, amekuja kupanda. Sawa, ni sadaka kama sadaka, lakini kila sadaka ina upekee na ubora wake. Kwenye Wakorintho wa pili sura ile ya 9 aya ile ya 6 anasema, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Halafu anasema hivi, kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa kulazimisha, bali ufanye kama vile unavyosikia ndani. Kama unapata msukumo wa kupanda shilingi 2000, wewe panda, lakini usijilinganishe na mtu atakayepanda zaidi ya hapo, kwa sababu kila mtu anavuna kile anachokipeleka shambani. Hawezi kuvuna ulezi wakati wewe umepanda mtama, na huwezi kuvuna mahindi wakati wewe umepanda maharage. Utavuna kile ulichopanda. Wingi wa mavuno unategemea mbegu zilizopelekwa shambani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo usije ukaenda kwa mazoea. Wamezoea kusema ngoja niende nikatoe, hiki ndo nilichojisikia, nenda. Lakini usijifananishe na aliyeenda na mbegu zote, akaenda na mahindi, akaenda na maharage, akaenda na mtama, akaenda sijui na kila aina ya mbegu, halafu akatia kwenye shamba lake, kila shamba akaliweka mbegu zake. Ukifika wakati wa kuvuna maharage atavuna, lakini wewe kama ulipanda mtama peke yake, wewe utavuna mtama peke yake. Kule kwetu wanapanda mbegu zote mashambani. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukakuta shamba moja katikati yanapandwa mahindi, lakini huku pembeni wanapanda maharage. Kwa hiyo watavuna mahindi na watavuna na maharage. Sasa yule aliyepanda mahindi peke yake atavuna mahindi peke yake, lakini msimu wa kuvuna maharage hawezi kuvuna kwa sababu alipanda mahindi peke yake. Kwa hiyo unapoingia kwenye kupanda sadaka, angalia kile unachokuja kukipanda na sababu iliyokupelekea kupanda hiyo sadaka. Usije ukapanda kwa mazoea, maana unasema wamesema. Sadaka lazima uikalie wewe mwenyewe. Maana tunapofundisha hivi tunakuandaa ili wewe ujiandae kwa ajili ya kupeleka sadaka ambayo unajua wakati wa mavuno nitavuna kinachotosha kwenye familia yangu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi siwezi kwenda kupanda halafu huku nataka kuvuna na nataka nivune vingi wakati nilipanda kidogo. Anasemaje katika ile Hagai? Mmepanda vingi mkavuna kidogo. Maana anasema moyo unaotoa kwamba mmefanya kinyume, lakini anayefanya sawasawa wakati anapopanda na kuitia mbegu kwenye ardhi, Mungu anaibariki ardhi. Lazima uiombee mbegu yako. Unapoiombea mbegu yako, maana yake unasababisha mavuno mazuri. Na ndio maana ukisoma kwenye ile Hosea sura ya 10 aya ile ya 12, Hosea sura ya 10 aya ya 12 anasema hivi: jipandieni katika haki, vuneni kwa fadhili, uchimbueni udongo wa mashamba yenu, kwa maana wakati umewadia wa kumtafuta Bwana, hata atakapokuja na kuwanyeshea haki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Lakini waraka ule kwa Wakorintho, waraka wa pili kwa Wakorintho, ile sura ya 9, waraka wa pili kwa Wakorintho sura ya 9 aya ile ya 10. Waraka wa Paulo mtume kwa Wakorintho sura ya 9 aya ya 10 na ya 11. Maneno ya Mungu Yanasema, maneno ya Mungu yanasema, aya ya 10 anasema, na yeye ampaye mbegu mwenye kupanda na mkate uwe chakula, atawapa mbegu za kupanda na kuzizidisha, naye atayaongeza mazao ya haki yenu, mkitajirishwa katika vitu vyote, mpate kuwa na ukarimu wote umpatiao Mungu shukrani kwa kazi yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Hosea anasema uchimbueni udongo. Halafu anasema jipandieni katika haki. Yaani hilo swala la kupanda katika haki. Angalia haki yako mbele za Mungu. Unapoachilia sadaka, Ibrahimu anapoambiwa na Mungu mtoe mwanao, anaangalia uhusiano wake na Mungu. Si rahisi sana mtu aje akwambie mtoe mwanao kaenda kumtoa tu. Na padre anapokuambia au makatibu wanapokaa kikao halmashauri, jamani tuwe na sadaka ya kupanda. Halafu akaja akatangaza hapa tarehe fulani tutakuwa na sadaka ya mbegu. Halafu wao kasema ni katibu amesema. Sikia nikwambie, ni watumishi wa Mungu wamekaa, wamefanya kitu ambacho kinaweza kukuza imani zetu, kinaweza kukuza uchumi wetu, kinaweza kutengeneza mahusiano yetu na Mungu ili yaonekane mazuri, kwa sababu sadaka inatengeneza mahusiano kati ya mtu na Mungu. Sadaka inaimarisha uhusiano. Sadaka inaleta baraka, lakini sadaka inaweka ulinzi kwa yule anayetoa. Kwa hiyo unapoachilia sadaka, ule upekee wa ile sadaka ndio unaosababisha kile ambacho unatakiwa kukipokea kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anaposema jipandieni katika haki, vuneni kwa fadhili, maana yake haki na haki yako kwa Mungu. Kuna watu ambao wanaishi maisha sio yao. Inawezekana kwa sababu ya ugumu wako kutoka kumtolea Mungu unapata chini, viwango vya chini vya baraka. Lakini kama utatoa kulingana na jinsi ambavyo Mungu inampendeza, lazima kuzidishe. Na tunaposoma Biblia tunaona jinsi ambavyo Mungu alimkuza Ibrahimu. Tunaona jinsi baraka za Mungu zilitembea na Ibrahimu. Hakuna mtu aliyekaa na Mungu vizuri katika kumtolea halafu Mungu asiache kumbariki. Kila aliyemwendea Mungu na kutoa kwa imani, hasa katoa kwa upendo, kwa sababu sadaka inatolewa kwa imani. Lakini jambo la pili, lazima sadaka wewe unayetoa uwe na upendo na Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Si mlikuwa mnaenda kwa waganga wa kienyeji? Kwa mganga unawezaje kutoa milioni 1 halafu kwa Mungu aliyeshika maisha yako, anayekusaidia, anakupa pumzi nzuri? Maana mganga anakusaidia kipande tu cha lile tatizo, lakini je, anakusaidia au anakuongezea tatizo? Maana kama utaenda leo na kesho utarudi. Lakini Mungu, mimi Mungu wangu ambaye namjua, ninayemtumikia, ninayemwabudu, nilipomwambia nataka kitu fulani alinipa na wala sikurudi mara ya pili. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaporudi narudi kumshukuru kwa sababu amefanya. Haleluya. Kwa hiyo akachukua sadaka yake akaingia katika magoti, na alipoingia katika magoti akaipeleka ile sadaka siku ya kupanda. Nataka nikwambie, yule mama siku ya anakuja na kicheko, ananiambia, Regina, huwezi amini mwinjilisti, nilifikiri Mungu ni kama mimi, na hata nilipokuwa na ile toa ile sadaka sikujua kama Mungu angefanya kile alichonifanyia. Unajua Mungu amenipa eka ngapi? Nikamwambia mimi sijui. Mungu amenipa ekari 10. Halafu hizo eka nazonipa, kiwango nilichoambiwa kutoa naogopa kukwambia. Yaani ni fedha ndogo mno. Nikamwambia Mungu anatuzidi kwa yote. Haleluya. Wewe unaposema nahitaji, yeye anajua uhitaji wako wa ndani zaidi. Kwa akalipata lile shamba, na yule mama siku zote amelima lile shamba na anavuna mahindi tu mazuri hapa hapa Dar es Salaam huko Chanika mbele. Amekuwa akivuna mahindi, na anapovuna lazima alete malimbuko, lazima alete mavuno. Kwa nini? Anajua shamba alipolitoa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Usipeleke sadaka bila kuinenea, na usitoe sadaka kwa mazoea. Amesema yeye atupae mbegu wenye kupanda atayazidisha mazao ya haki. Hilo neno huwa nalipenda sana. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nipe tano za Yesu kwa ajili ya hilo neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapopeleka sadaka usitoe kwa mazoea, wala usimwangalie padre wako, wala usimwangalie mzee wa kanisa. Ingia kwenye chumba chako cha siri, kaa na Mungu wako. Nimeona thamani sana ya kukaa na Mungu. Wakati fulani tulikuwa mahali fulani kwenye ibada, halafu ilikuwa ni semina nakumbuka, halafu akawa mtumishi amefundisha somo fulani. Wakati amelifundisha lile somo kwamba Mungu anagawa baraka kwa wale anaowapenda kwa wakati. Wakati amemaliza akasema, nasikia msukumo, kuna watu hapa wanahitaji viwanja. Sasa wakati amesema, aliposema wanaotaka viwanja waje, mimi nilikuwa wa kwanza na uinjilisti wangu nikachomoka nikawa wa kwanza. Wakati namkaribia niliona nguvu ya Mungu imenifunika mpaka napepesuka. Sasa zile nguvu ziliponifunika, akawaambia, naomba mkamate huyo mama, kuna nguvu imemshukia, na hiyo nguvu inaenda kuleta majibu kwenye maisha yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule mama akaomba. Baada ya yale maombi, mimi narudi kukaa. Wakati nimekaa kwenye kiti, sauti inaniambia, jambo hili lazima ulitolee sadaka ya mbegu. Sio wakati wa kupanda, lakini nilisikia ndani, itolee, ipandie sadaka. Sasa nikamwambia Mungu, mimi hapa sina kitu. Nafikiri kwa upana zaidi kwamba nitatoa nini ndani ya kwenye pochi nina shilingi 10,000 tu, lakini Mungu akaniambia hiyo nenda kaitoe. Sasa nikaanza maswali, narudije mimi? Naenda mahali fulani na nitatoa wapi? Maswali hapo yamejaa. Na inawezekana na wewe tunaposema kwa habari ya kupanda, saa nyingine umekaa haumwambii hata Mungu, naomba mbegu ya kupanda. Yeye si ndo anayetupa? Haleluya! Mungu si ndo anayetupa? Inawezekana umekaa hapo unasema mimi nafanya biashara zenyewe hizi ndogo ndogo, kila ukipata faida haukumbuki kama kuna sadaka ya kupanda. Aisee, nataka nikwambie kabla haijafika jiweke vizuri. Huenda kuna kitu Mungu anataka kufanya kwenye maisha yako. Unajua, niliachilia ile sadaka na nilipotoka nje nikiwa nimesimama tunawaza moyoni mwangu, nishamwaza mtu fulani, nitamwambia naomba unisaidie nauli ya kurudi nyumbani, nitakurudishia fedha hiyo. Wakati nimesimama nje, akaja mtu akaniambia, mwinjilisti za siku, nikamwambia nzuri. Akanishika mkono, halafu huyo akaondoka. Alipoondoka nikaangalia, nimepata nauli na zaidi. Pe Yesu makofi na vigelegele. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu wetu sio dhalimu. Lakini nilipata kiwanja na Mungu akaniambia jipangie wewe mwenyewe unataka kiwanja cha kiasi gani, na nikamwambia Mungu nataka kiwanja cha kiasi fulani na nataka kukijenga kuanzia sasa, na Mungu alifanya hivyo, na hivi sasa nakaa kwenye nyumba yangu ambayo Mungu alinipa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu sio dhalimu. Mungu sio kama jirani yako, ukimpa kesho unasubiri labda na yeye atapata tatizo, wewe utapata tatizo na wewe uenda kusaidie. Mungu anafanya zaidi ya vile tunavyofikiri. Mungu aibariki.